Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Naam, hujambo mtazamaji wa Uchumi TV, pesa mkononi, popote ulipo ulimwenguni unapoendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali. Karibu sana. Leo tutajikita katika eneo la michezo na tutakwenda kuangalia maendeleo ya mpira wa miguu katika mkoa wa Kagera. Kama ambavyo unatazama, mkoa wa Kagera ni muda mrefu imekuwa ikiwakilishwa na timu ya Kagera Sugar katika mashindano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano mengine. Tutakwenda kutazama kwa ukubwa zaidi uwakilishi wa Kagera Sugar katika eneo la soka inawakilisha vipi mkoa wa Kagera. Lakini je, kwa nini watu wamekuwa wakijiuliza na wakati mwingine wadau kutoa maoni mbalimbali juu ya kwa nini Kagera haijapata mwakilishi mwingine tangu alipopanda Kagera Sugar, na nini kipo nyuma ya maendeleo ya soka? Je, nani anaweza kutusukuma na nani yawezekana anatuchelewesha katika eneo hili? Mimi ni Fabius Clavery, niko na Elisa Kapaya, mmoja wa watangazaji nguli kabisa kutoka kituo kimoja cha redio mjini Bukoba. Nazungumzia Kagera Community Radio. Bwana Kapaya, karibu sana Uchumi TV.
Asante sana, nafurahi kuweza kuwa nanyi siku ya leo.
Naam, shukrani sana na karibu kwa kujumuika nasi.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, Uchumi TV, pesa mkononi, popote ulipo. Kama unatufuatilia kupitia YouTube, nenda pale subscribe, hakikisha unaandika maoni yako na mengine kama unayo ambao ungependa tufuatilie wakati mwingine, usisite kutuandikia. Karibu sana mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, niko na Elisa Kapaya, mimi ni Fabius Clavery na hii ni Uchumi TV, pesa mkononi. Kapaya, uwakilishi wa mkoa wa Kagera kwenye eneo la soka ndani ya Tanzania sio mkubwa sana, na watu wamekuwa wakijiuliza maswali kadha wa kadha, nini kinatokea? Lakini tuanze kwa kukubali kwamba mwakilishi wa mkoa wa Kagera kwenye eneo la soka ni Kagera Sugar. Pengine wewe binafsi unafikiri Kagera Sugar namna ambavyo anawakilisha mkoa ni kwa mafanikio yale ambayo pengine watu wanavyoiona Kagera kama mkoa ingekuwa kwenye level hiyo? Karibu.
Kama mkoa ambao mara nyingi Kagera kumekuwa kuna wadau wengi sana wa soka kiasi ambacho kama unakumbuka tumewahi mpaka kuwa na rais wa shirikisho la soka kwa maana ya Jamali Malinzi ambaye anatokea hapa mkoani Kagera. Kwa hiyo Kagera Sugar imekuwa ikituwakilisha, lakini si kwa kiwango ambacho pengine tunakitarajia. Ukiacha nadhani ni kama misimu mitano mpaka sita huko nyuma ambapo wamewahi kufanikiwa kumaliza katika nafasi ya tatu. Lakini baada ya hapo basi mwisho wa siku ni kwamba kumekuwa kuna ile kwamba sasa wanapambana kutoshuka daraja. Mpaka msimu huu 2023-24 wamecheza mechi mbili, hawajapata goli, zote wamepoteza. Kwa hiyo unaweza ukaona pengine kama tukiendelea kwa trending hii pengine mpaka inakuja kufika round labda ya 18 huko labda 10 na ngapi, mwisho wa siku unashangaa labda Kagera Sugar ipo kwenye wakati mgumu. Sasa wana Kagera kwa sababu pengine tumekuwa tuna yani ndio daraja la kuweza kuziona timu kubwa hizi ambazo pengine zimekuwa ni pendwa za Dar es Salaam, tunaweza tukashindwa kuziona ikiwa kama timu yetu haitafanya vizuri.
Naam, pengine watu wanajiuliza maswali kadhaa. Kwa nini mkoa wa Kagera hasa umekuwa na timu moja? Tunazungumzia Kagera Sugar ndiye mwakilishi wa Kagera katika mashindano mbalimbali, yawezekana ni FA au ni kwenye mashindano ya NBC ambao tunashuhudia, lakini historia zinaonyesha huko nyuma wamewahi kushinda mashindano ya Tusker. Pengine unadhani ni nini kinasababisha maendeleo ya Kagera Sugar kuwa madogo sana ukilinganisha na maendeleo ya mikoa mingine?
Nafikiri labda ni mipango kwa sababu ukiangalia Kagera Sugar uendeshaji wake kwanza ni Kagera Sugar kivyake, yani kivyao vyao. Sisi inawezekana hata tunakosea kuita kama ni ndio ni timu ambayo inawakilisha mkoa, lakini inawakilisha mkoa kutokea ni kama kusikojulikana, kwa sababu hata kwa mfano nakumbuka msimu uliopita kuna muda ambao kabla Meki kwa maana ya kocha wake hajafukuzwa aliulizwa swali kwamba bwana, watu wamekupa gari, sasa unawaahidi nini mashabiki? Yeye anasema ameajiriwa na kiwanda na hajaajiriwa na hao wadau ambao pengine wanauliza maswali. Kwa hiyo nadhani pengine kuna namna ambavyo kuna maswali ambayo lazima tuweze pengine kuwauliza chama cha soka cha hapa mkoani Kagera au pengine wadau wa soka kwa mkoa kwa ujumla, na hata pengine vile vile Kagera Sugar wao kama wao. Pengine inawezekana Kagera Sugar kama kiwanda lengo lao namba moja ni kusalia kwenye ligi. Hizi timu zetu Ndogo ndogo ambazo pengine unaweza ukaona kama hazina uwezo wa kushindana, labda pengine kufanya sajili kubwa, kufanya mambo makubwa. Pengine lengo namba moja ni kufanikiwa kubaki kwenye ligi, yani kwamba wanakwenda wanarudi wanarudi. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Leo timu inaposafiri kwa gari kutoka Bukoba kwenda mpaka Mbeya, pengine usitegemee kwamba wanaweza kuwa vile vile labda wana fighting spirit sawa sawa na timu ambayo wamesafiri ndani ya dakika 45 kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya kwa ndege, au kutoka pengine Dar es Salaam kuja Bukoba, ambao pengine ni safari ya saa 1.5 mpaka saa 2. Tuangalie leo Kagera Sugar, pengine viwango vya mishahara, aina ya wachezaji walionao, pengine vile vile namna ambavyo mazingira wanakoishi. Kwa mfano mimi nimefanikiwa mara kadhaa kufika kwenye kambi wanakoishi, unaona kabisa kwamba sasa maisha yao labda na wale wakatamiwa inawezekana ni hawana utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo usitegemee kwamba unaweza ukapata vitu vikubwa kutoka kwa watu ambao pengine hayajatengenezwa mazingira makubwa au mazuri ya kuweza kuwafanya sasa kwamba wao nao wanakuja kuwa kama watu ambao wanaishi kwenye labda hoteli za nyota 2 mpaka 3.
Na pengine ukiwa kama shabiki wa mpira, ukiwa kama mtangazaji nguli kwenye eneo hili la mchezo, unatazama pengine Kagera Sugar wanahitaji maeneo gani muhimu kuzingatiwa zaidi ili tuwaone angalau wakiwa kwenye nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, angalau kwa misimu kadhaa mfululizo?
Kwanza nafikiri kwa mfano kwenye mpira sasa hivi ni fedha. Ni fedha kwa maana sasa wajaribu kuexpand ile budget yao ambao wanaitumia. Ni bahati mbaya kwenye soka la Tanzania, hata pengine kwenye hivyo vilabu vikubwa ambavyo labda tumekuwa tukipata taarifa za ndani kwamba huyu labda analipwa mshahara milioni 20, analipwa labda signing fee, amepewa milioni 200, 300, bado nayo imekuwa yani kwamba unapata taarifa ambazo una uhakika moja kwa moja. Mpira sasa hivi ni pesa. Leo kumekuwa kuna tetesi kwamba mtu akisikia mchezaji fulani unamtaka, pengine wewe unawezekana umetumia gharama kumscout kufanya nini, na yeye anakwenda pale. Wewe kama umepanga kumpa shilingi milioni 2, anakuambia nitampa shilingi milioni 5, anakuja mwenyewe anasema nitampa milioni 10. Kwa hiyo nadhani kwamba uongozi wa kiwanda ambao ndio wamiliki sasa wajaribu sasa kuwa na malengo zaidi, kwa maana ya kuweza kuongeza budget, kwa maana ya usajili, lakini ikiwezekana pia kuweza kuboresha pia eneo la utawala. Wakati mwingine watu wenye fedha zao wanahitaji watu ambao wana maono ya mbali kwamba sasa tutengeneze kitu kikubwa, na unaweza kuona kwamba bajeti ambayo inatengwa na kiwanda ni kubwa zaidi kuliko kile ambacho sasa watendaji wanakifanya. Lakini pia nadhani hata chama chetu cha soka hapa mkoani Kagera, kwa sababu leo ikitokea Kagera Sugar wakaamua kujiondoa kwenye mashindano, pengine kushindwa kujiendesha, au pengine labda wakishuka daraja kutokana na matokeo mabovu, tutakosa, hatuna hata timu ya ligi daraja la kwanza hapa, kiasi kwamba labda tutaipambania iende kucheza ligi kuu. Kwa hiyo pengine tutahitaji labda pengine misimu kadhaa kuja kupata timu ya ligi daraja la kwanza ipande mpaka kwenda ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri kwamba wadau washirikiane na timu, lakini vile vile hata kiwanda pia kipeleke sasa timu kwa hao wadau. Unaweza ukajiuliza mpaka sasa hivi Kagera Sugar unaweza pengine hata huu msimu hatujaona popote ambapo kwamba wametangaza jezi za Kagera Sugar zinauzwa. Pengine hawafanyi vile kutokana kwamba hata wakifanya hivyo wanaweza wasipate wadau wengi zaidi kwa ajili ya kuweza kununua hizo jezi. Kwa hiyo ni kama timu ni ya watu fulani. Kwa hiyo uongozi wa timu sasa uipeleke timu kwa mashabiki, kwa wadau. Ikiwezekana itangazwe bwana, matawi ya timu, ukitaka kufanya nini unafanya nini, watu wakitaka kutoa maoni, umeelewa? Kwa sababu leo mwisho wa siku hata viongozi wenyewe kama sisi wana michezo unatumia muda wako kuwapigia kujua maendeleo yao, kambi inakwendaje, ratiba zikoje, labda kama kuna hali ya wachezaji ambao ni majeruhi, bado ushirikiano umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo ndio maana nikatangulia kusema pale mwanzo kwamba imekuwa ni Kagera Sugar kivyao vyao, mambo mengi wanayafanya wao kwa wao, kiasi kwamba ni kwamba timu hawajaileta kwenye jamii. Timu inakuja Bukoba kucheza, inamaliza kucheza Bukoba, inarudi kwenye mashamba ya miwa. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuona kwamba management ya kiwanda kwa maana ya wamiliki, management ambao wanasimamia timu. Na kwa mfano kumbuka hapa katikati walifanya maboresho kuweza kuwaondoa baadhi ya watendaji waliokuwepo na kujaribu kuweka watu wengine. Sasa wakati mwingine kwenye mambo ya management unaweza kushangaa hata aliyekuwepo bora aliyekuwepo kuliko yule ambaye umeweza kumleta. Kwa hiyo nadhani kwamba wawe serious zaidi. Mimi nafikiri tuachane na haya mambo ya kwamba unakuwa kwenye ligi, umo kwenye ligi unaishia nafasi ya 14, ya 15, unacheza playoff. Kwa mfano kama ule msimu juzi alicheza playoff, wakati mwingine unaambiwa mpaka jitihada binafsi zinatumika kuhakikisha timu Haishuki daraja na wakati mwingine unakuta kama timu sasa hao wadau sasa tunawatafuta pale ambapo tunakaribia kushuka daraja sasa, wadau mtusapoti, mje uwanjani, tufanye nini timu ibaki. Timu ikifanikiwa kubaki msimu ujao, ukimuuliza kocha, ukimuuliza nani, kidogo imekuwa ni kuna hali fulani ya sintofahamu.
Na mtazamaji wa Uchumi TV, kama ndo kwanza unajiunga na matangazo yetu, shukrani sana kwa kufanya hivyo. Usisahau kusubscribe hapo chini. Na Kapaya, umeeleza vizuri kuhusiana na mwenendo wa Kagera Sugar, lakini pia baadaye tutatazama kwenye eneo la namna wadau pamoja na timu ambazo zipo Kagera, namna ambavyo zinajipambania kuiwakilisha Kagera. Kwa sasa tutazame eneo ambalo Kagera Sugar ambao ndio wamekuwa ni wawakilishi wa mkoa wa Kagera, lakini Kagera hii ni Kagera ambayo ina watu milioni 2 na kuendelea. Nguvu ya watu, licha ya kwamba Kagera Sugar haiendi kwa watu wenyewe, watu wenyewe unaona kuna namna wanajaribu kuitafuta Kagera.
Ndio maana tukasema kwamba mpira wa sasa hivi unategemea sana fedha. Leo Kagera Sugar kwa mfano ikifanikiwa kumaliza ligi katika nafasi ya pili, maanake inawezekana sio Kagera peke yake, sio Tanzania peke yake, hata Kenya, kwa sababu ukiangalia sisi mpaka sasa hivi tumekuwa tukijinafasi kwamba ligi yetu ni ya 5 barani Afrika. Kwa maana yake leo Kagera Sugar akifanikiwa kumaliza hata nafasi ya pili, maanake hata vilabu kutoka Afrika Mashariki na Kati inawezekana vikaja Kagera Sugar kudodosa kwamba bwana ni wachezaji gani ambao wamefanya pengine watu kama labda kina Azam, watu kama kina Mbeya City, kina Singida pengine wameshindwa kumaliza katika nafasi ya pili, Kagera Sugar amemaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba unafanyaje hiyo? Ni kuongeza bajeti, kuleta wachezaji ambao wana uwezo, lakini pia kuwa na makocha ambao wana uwezo, kuwa na vifaa vya kisasa. Tunategemea siku moja tusikie kwamba sasa zile safari za mbali sasa Kagera Sugar hawasafiri kwa basi, sawa sawa, wanasafiri kwa mwewe. Zile safari za Mwanza, safari labda za ukiangalia labda Tabora ambako sio mbali sana, labda hapo ndio unaweza kaenda na basi. Lakini leo kama timu inatoka hapa inakwenda Mbarali Mbeya kwa basi, mnatumia labda siku mbili kusafiri. Siku mbili kutokana na bajeti yenu hamwezi kukaa kule wiki nzima. Lazima mnafika leo, kesho mnacheza mechi, watu wamechoka. Unatoka tena kule unasafiri kwa basi, unakuja pengine Singida, unacheza mechi, unamaliza kucheza mechi Singida, unasafiri, unakuja Bukoba, baada ya siku mbili unacheza na Simba labda au Yanga, watu ambao wamesafiri kwa muda mchache. Kwa hiyo nafikiri kwamba hakuna namna ambavyo tunaweza kulitenganisha soka la Tanzania ama soka la ulimwengu kwa sasa hivi na swala zima la fedha. Kwa Kagera Sugar kwa mfano ukiangalia wao hata haya masuala ya sijui kwamba timu imeingia sijui mkataba wa udhamini na nani hawana. Pengine ni kwamba wakishauza sukari wanatenga hii ni kunalipa wafanya kazi, hii tunaendeshea timu. Kwa hiyo ifika hatua maana nikasema kwamba uongozi wa kiwanda ama ile timu yenyewe wapeleke timu kwa wadau. Tafuta wadau, kwani kuna shida gani bwana? Sisi tunatafuta mdhamini ambaye kazi yake yeye itakuwa ni kwa ajili ya kulipa posho za wachezaji kila mechi. Kwa kama wachezaji labda walikuwa wanalipwa labda shilingi labda 20,000 kila wakicheza mechi, tunaanza kuwalipa 200,000 kila wakicheza mechi, kujaribu kuongeza ile motivation. Na mwisho wa siku nadhani kupitia Kagera Sugar wenyewe, kabla ya wadau wenyewe, timu yenyewe lazima ijiuze kwa hao wadau.
Naam, tutazame kwenye eneo la watu wa Kagera, timu nyingine ambazo zimesalia. Unafikiri tufanye nini sasa wadau na wale wengine kwenye eneo la kuhakikisha ama Kagera tunapata mwakilishi mwingine ama kwenye ligi daraja la kwanza na NBC?
Mimi nadhani kwanza kama wadau, lakini kwa maana ya wadau wanaweza wasifanikishe hilo jambo pasipo kushirikiana na viongozi wa soka ambao tunaamini kwamba wamekuwa wakifanya vitu vingi sana, na kama ukiangalia kwa mfano Kagera ni miongoni mwa mikoa ambayo hata kama akitokea mwekezaji wa kujenga viwanja, tuna maeneo mengi sana ambayo wanaweza wakajenga hata viwanja vya mpira na tukaacha kutegemea haya masuala ya Kaitaba ambao kimsingi ni uwanja ambao ni wa halmashauri. Leo halmashauri wakiamua kwamba tunatumia uwanja hata kama mechi yako ilikuwa inachezwa siku mbili mbele, itabidi kuweza kuahirisha. Unakumbuka kuna mchezo mmoja kati ya Kagera Sugar na Simba uliwahi kuahirishwa ukaenda kuchezwa Mwanza kwa sababu ya uwanja kutokuwa umekamilika, masuala ya mageti na vitu kama hivyo. Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Nzimara, na yeye kila mwaka amekuwa akiweka ligi huko maeneo ya Bugabo kule, anatumia zaidi ya milioni 8 mpaka 10. Sasa unaweza ukashangaa kwamba pengine hata chama cha soka hapa hakijawahi kuwa na idea hata kumuita yule bwana kuzungumza naye, hata kwa kushirikiana kuunganisha nguvu wadau kama 10, na mwisho wa siku pengine tukatengeneza timu ambayo inaweza tukaipandisha kwenye madaraja, ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, na hatimaye pia tukawa na timu ambayo inacheza ligi kuu. Leo ukiangalia mikoa kama Mbeya, akishuka Mbeya City kama alivyoshuka, Si ndio maana yake? Leo wanabaki na Tanzania Prison, wanabaki na Ihefu. Ihefu akishuka inawezekana Mbeya City amejikongoja amerudi kwenye ligi. Vile vile ukiangalia mkoa kama Tanga kulikuwa kuna timu kama Mgambo wameshuka, African Sport wameshuka, leo wako na timu kama Coastal Union. Sawa sawa. Ukiangalia Dar es Salaam kule ndio karibia timu kama sita ziko pale. Kwa hiyo sisi Kagera tunashindwa vipi? Kwa hiyo ni mipango, lazima chama cha soka tuangalie zaidi, ikiwezekana hata kama ni mpango wa miaka 10, hata kama viongozi waliopo kwa sasa wanaweza kuwa wameshaondoka madarakani, lakini ni mpango ambao pengine hata watu watakaofuata sasa wanautekeleza. Kulikuwa kuna timu ya nadhani ni Kumuyange ile Ngara. Taarifa zilisema kwamba kuna watu wamenunua na wamekwenda kuibadilisha jina. Sawa sawa. Kwa hiyo tulitegemea pengine Kumuyange leo wanacheza championship ambao pengine tunasema wanakaribia sasa kucheza ligi kuu Tanzania bara. Badala yake unaona kabisa kwamba watu ambao wanaona fursa kutoka mikoa ya jirani wanachukua hiyo timu wanakwenda kuihamishia kule na mwisho wa siku wanaongeza wigo wa kuweza kuwa na timu. Kwa hiyo nadhani kwamba ifike hatua sasa viongozi wetu wa chama cha soka pamoja na mambo mengi ambao wanafanya mazuri, lakini pia tuwapime kwa kuweza kuongeza timu nyingine ligi kuu, kwa sababu ukiangalia toka wameingia madarakani pengine awamu kadhaa imekuwa ni Kagera Sugar. Imekuwa ni Kagera Sugar. Kwa hiyo inawezekana kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba Kagera Sugar haishuki daraja, lakini hatuongezi timu nyingine.
Naam, mtazamaji wa Uchumi TV, ni maneno kuntu kabisa kutoka kwa Elisa Kapaya, mmoja wa watangazaji nguli kabisa hapa mkoani Kagera. Wakati tukifanya naye mazungumzo ni kama hivi ambavyo umeweza kumsikia, lakini tumetazama kwenye halmashauri mbalimbali, nyingine zimeamua kujikita katika eneo la michezo. Kwa mfano ukiangalia Kinondoni pale Dar es Salaam wako na timu yao ya KMC, ukiangalia Geita wako na timu yao ya Geita Gold, Mbeya City licha ya kwamba ilishuka, lakini ilikuwa ni timu inayotokana na halmashauri. Pengine katika mkoa wa Kagera pia kutokana na zile halmashauri 8 ambazo zipo, basi hata wao halmashauri moja inaweza ikalichukua hili na ikalifanyia kazi. Tunataraji baada ya miaka michache pengine tukiona Kagera kukiwa na mwakilishi mwingine. Tunazungumzia timu ya mpira wa miguu kwenye mashindano makubwa ya Tanzania kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana, shukrani sana kwa muda wako na kukumbusha tena usisahau kusubscribe, lakini kushare, kulike na kuandika maoni yako, na kama kuna kingine zaidi ungependelea tukitazame popote ulipo ulimwenguni, usisite kutuandikia. Mimi ni Fabius Clavery kwa niaba ya Elisa Kapaya. Hii ni Uchumi TV, pesa mkononi.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.